Basi mambo yanakuwa mazito kwelikweli, vita inakuwa ya maana kwelikweli. Nao pia na baadhi ya wachezaji ambao ni maingizo mapya. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha timu ya Mafunzo, lakini KMKM Ahmed Siaka Haji wamepata nafasi kuanza katika mchezo huu. Mwamuzi wa kati Mfaume Ali Nasor yeye ambaye ametokea bweleo. Haya, yuko cross ndani kule, Isaka Said Babui pambana pambana hapa, matokeo Mwishehe aingiza mpira ndani kule, lakini mlinda mlango amekaa sawa sawa, mpira umekwenda nje na haya, Gaska piga shuti lile pale kwenda mpira nje. Isaka Beto tia cross ile, mlinda mlango umekwenda kwenye mikono yake mpira huu. Abdul Majid Abdullah Bakari master pass, Yasin Mgaza yakamlinda mlango, babatizo mtu. Haya, Yasin Mgaza, nafasi nzuri, Yasin na kumwaga furaha kwenye mioyo ya wachezaji wa timu ya KMKM. Angalia shuti lile, alimwangalia mlinda mlango wapi alipokaa, kaupeleka kwenye engo ngumu kweli kweli. 1-0 KMKM 1. Abdullah Rashid Juma, Abdullah Rashid Juma Dula, head coach, kuona kwamba anazidi kuweka hesabu vizuri. Abdul Hakim Naima ndani, ika cross chini chini, Shomari anayekataa, bado ako nao Mafunzo. Eliasa mshindwa kuona benchi la ufundi kwa timu ya KMKM, lakini kukumbushe kwamba Abbas alichezea timu ya Mwadui kwa mkopo wakati ule, wachezaji wa akiba unaweka mpira ndani kule. Haya, ni yeye ambaye ameanzisha mwendo, yeye na Amur Eliasa katikati kule, Abdurrahman Othman Chinga amefungua, piga shuti lile pale, lakini kwenda nje. Salum shuti lake limeshindwa kulenga lango, anagongwa gongwa tu, anaweka cross chini chini ndefu kule. Haya, nafasi nzuri, ikapita ukuta na wachezaji wa KMKM ukawapita mpira ule pale. Ameacha pasi kwa Muhammad Yobo Juju kule Jaku ambaye ulishaotea, anatishia tishia, amedash Isaka Beto, eka cross nzuri Abdurrahman Othman Chinga amewekwa kwenye ulinzi na kumekuwa na papatu papatu ndani ya 18 kule. Hassan Chum tia cross ile, kongo kichwa bado ameweka pasi nzuri Salum ambaye umeshaotea, offside. Eliasa amemtoka mtu katikati, Eliasa, Eliasa pangua mlinda mlango. Abdul Majid Abdullah Khair, ilipigwa shuti la chini chini na Eliasa, ni mzuri kwenye nama firimbi ya mwamuzi na uongozi wao wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Yasin na ujaza majaro ndani kule, gonga kichwa, badiliko inafanyika, pangua mlinda mlango na ukimbilia Salum ameiwahi mpira ule pale.
Dakika 45 kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu soka Zanzibar.
Rahman Othman Chinga akaenda kuingia kwenye shoka ambayo alileka Abdurrahman Othman Chinga. Yuko hapa tokea mwaka wa 2017. Pigwa shuti lile, Abdurrahman Othman Chinga anakwenda nje ya ng'ombe. Haya, Ezra Yasin Mgaza ameingia ndani kule, Mgaza kwenda mpira nje, niko ndani Simai. Na kwa timu hiyo Mafunzo, huu ni msimu wake wa 9. Tio cross ni akamlinda mlango.
ambaye amebeba transformer ya timu hii ya Mafunzo. Anakwenda kula kadi ya njano Rashid Abdullah. Haya, Rashid kuna Simana anachonga ndani kule, Amud Bai anacheza majaro ndani kule, nafasi nzuri tolewa nje na ni kona. Ahmed Isaka Beto anafanya kazi nzuri kule kweli. Rashid Amud Bai anakwenda kula kadi ya njano, fanya kama na kanyaga hivi, metiwa ndani, cross imekuwa kubwa. Tuangalie ataweka wapi Marashi, ameweka kwa Yasini Mgaza. Mwamuzi anamwambia umekwenda kuunyaka mpira ule pale katika eneo ambalo sio sahihi. Unapiga mpira ule, Yasin Mgaza, Yasin Mgaza amepeleka kombora, kombora la mauaji kweli kweli. Hapo unaweza kumlaumu mlinda mlango, lakini mzigo wa lawama na shauri tusimbebeshe.
Dakika 78 mchezo, KMKM wanaandikisha goli la pili kwa mara nyingine likifungwa na Yasin Mohamed Mgaza.
2-0 KMKM 2. Ezra, haya yeye na mpira. Ezra amejitangulizia. Ezra nafasi nzuri. Ezra babatiza mlinda mlango, amekosa utulivu tu. Yasin Mgaza kasi yake imekuwa kubwa kweli kweli. Anatoka Rashid Ahmed Isaka Beto. Erza amefungua ikiwa pasi nzuri. Erza ndani ya 18 kule, bado Erza anapiga shuti lakini linakwenda kufyongo. Haya, ameutupa, anakwenda kuingia jumla jumla. Ahmed Isaac anakwenda kuingia kwenye kumbukumbu za mwamuzi, anakula kadi ya njano, lakini piga mpira ule! Ah, ilikuwa shambulizi la kushtukiza. Wachezaji wa timu ya KMKM nao wamebaki tu kushangaa shangaa. Angalia mpira ule pale, ilikuwa ni papatu papatu, likapigwa shuti kali kweli kweli na Said Omar Faki. Mwisho pelekwa juu, nyaka mlinda mlango, mrusha mpira ule pale, papatu papatu, napiga mpira ule, bao la pili. Dakika za jioni, timu ya Mafunzo na kwenda kusawazisha. Ilikuwa ni papatu papatu, ukamkuta mpira ule pale, akasema thank you very much, kaupiga shuti kali moja kwa moja kwenye kimia. 2-2. Abu Bakar Hamisi Bakari naandika bao la pili kwa wajelajela wa Zanzibar. Na yuko mpira ndani, bado Salum Akida. Mfaume Ali Nasor anapiga kipenga kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huu.